Mwanaume anakaa nyumbani, saa ingine unakuta wanaume mara nyingi akizidiwa anajifungia, hataki mtu amsemeshe, haongei na mtu. Sisi tukiwa na maumivu huwa tunasema, hata kama sikufahamu, naanza kukusimulia. Ndoa zilikuwaga zamani, we siku hizi zipo? Zipo. Yaani nakusimulia madam tu nitoe machungu. Ndio kanuni yetu si wanawake, tukiongea tumetoa uchungu, lakini wanaume akitaka kutatua hataki kuongea, anatulia. Ndio maana kwenye ndoa tunawaambia wababa, hata kama mke wako anaongea pumba, msikilize tu, mfikishe hata mgongoni, mwambie hey, pole pole mwe Sofi, ili tu ndio limekutesa mke wangu, mbona dogo? Oh, mimi ndio nisomeshe, mimi ndio nifanye nini? Biblia imekupa majukumu ya kuwa msaidizi. Wengine mpaka wamesababisha hata mabinti wengine kukataa kuolewa, anaona kama ndoa mzigo. We, kama ya kwako ina matatizo, fumba kinywa, weka maji mdomoni. Ndio maana tunasema mtu kama ameharibu ndoa ya kwake, usiende kuomba ushauri. Yeye mwenyewe amekimbia. Unafikiri atakalokuambia nini? Sasa atakwambia we utajirostisha tu. Binti mdogo namna hiyo ubebe majukumu ya kifamilia, mwanamke soft soft hivyo. Utazeeka kabla wakati wao, achana nao. Wanaume walikuwa zamani, leo hawapo. Yeye mwenyewe ameshaachika.